Baba mwili wake bado mbichi udongoni. Enigma mwili wake bado mbichi udongoni. Ruto anasema nini? Waliokuwa wakivaa masufuria amemalizana nao. Baba, give us a signal. Huyu mzee, huyu, hey, I am losing my name. Huyu mmoja huyu. Baba, huyu mmoja alisema atakupeleka Bondo for God. Baba, this same person anasema amemalizana na wewe. Baba, give us a signal. Jambo wanabunge, amjambo wanabunge.
Akijua mheshimiwa.
Yeah, hii ndio ile siku.
Order, members order.
Yeah. Shukrani sana. Hii ndio ile siku kwa mara ya kwanza nimekuja bunge hili. Nimekuwa kwa period ya kuomboleza kidogo. Tunaomboleza the great statesman Raila Amolo Odinga, Enigma mwenyewe. Na nimeobserve, nimekuwa observant sana kwa umakini. Na message hii ya leo iwaendee wote in Mombasa and beyond. Tuliwaona Baba while Baba was alive, while Baba was alive walimpiga tear gas. Hajazikwa, ameaga, wakapiga tear gas na wakaua wafuasi wake. Baba, give us a signal. Baba, give us a signal. Joey, Joey, Baba, give us a signal. Walikupiga tear gas ukiwa hai, wakakupiga tear gas ukiwa marehemu na wakaua wafuasi wako vile vile. Watu wanatuambia two term. Wapumbavu wameanza kutuambia two term.
Kidogo.
Nita withdraw, nita withdraw, nita withdraw, nita withdraw. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituambia ujinga una tiba, upumbavu hauna tiba. Ujinga dawa yake ni elimu. Upumbavu unajua ukweli, lakini unaamua kuufumbia macho, unapuuza. Ni Kiswahili hiko, hiko ni Kiswahili, hakuna tusi hapo, hiko ni Kiswahili. Bunge ria, hii ndio ile siku.
Member order, please.
My tribute to Baba. Baba ameaga, chungwa limeanguka, chungwa limeanguka, chungwa tamu sana limeanguka, chungwa tamu, narudia, chungwa tamu sana limeanguka, na mbegu zake zitaota udongoni. Tulipokuwa kwa maandamano, order, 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 order. Narudi kwa Ruto, ndio ilikuwa naenda kwa mada, ndio ilikuwa najenga, bado sijafika, bado sijafika, bado sijafika. Mmeona beneficiary ni nani? Baba mwili wake bado mbichi udongoni. Enigma mwili wake bado mbichi udongoni. Ruto anasema nini? Waliokuwa wakivaa masufuria amemalizana nao. Baba, give us a signal. Huyu mzee, huyu, hey, I am losing my name. Huyu mmoja huyu. Baba, huyu mmoja alisema atakupeleka Bondo for God. Baba, this same person anasema amemalizana na wewe. Baba, give us a signal. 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 Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka amecancel safari, amecancel safari kutoka London, amekuja kuomboleza Raila, anafika matangani anakosa maneno kweli. Kalonzo alikosa maneno, sikatai. Unasikia, Kalonzo alikosa maneno, sikatai. Alicancel safari London, amekuja kuomboleza baba. Huyo mmoja anayeshangilia leo, hiyo siku amesikia habari ya baba, amekaa kwa meza anasaini bili 8. 8 bills. Raila, give us a signal. Baba, give us a signal. Anaweka ujumbe, anakaa kwa meza anasaini bill. Ghasia. Baba, give us a signal. Kalonzo ana cancel safari, anakuja amekimya, anaomboleza rafiki yake. Kalonzo afika kwa mazishi, anakosa speech ya kujipiga kifua.
Anaomboleza rafiki yake. Baba, give us a signal. Baba, give us a signal. Wajukuu wa Raila waliwaambia mzee, mzee, tupatie time tumalizane na huyu. Ulishatuonyesha mbinu ya maandamano, ulishatuonyesha kuwa barabara ndio njia, ulishatuonyesha mwelekeo. Tupatie time tumalizane na huyu mtu. Mzee akatuambia poa, poa, poa. Baba, give us a signal. Ipo siku, ipo siku, ipo siku, I repeat, ipo siku must go mpaka aende. Okay. Hata niingia hapa Kenya. Number one, kama unasema wewe Ruto tuta, wewe ni mgonjwa, unafaa kupelekwa ICU. Number two, kama bado una support two term, meaning hauna responsibility, hauna vision. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, Kenyans need to grow and to develop themselves. And if you are anti-developer, meaning you are siding with Ruto, going to Sugoi 2027. Rah. As we are speaking, I want to tell you for free, the political wave has changed. Political wave has changed at 2027. I want to tell you for free, 80% of those who are going to be elected are going to be youths, and they will not tolerate no nonsense. Ni sisi ndio tunaingia, wazee waende nyumbani, na tukiingia hapo sisi 2016 nilikuwa nimependa slogan ya Mohamed Ali, aliniambia aliyejiupandie ni kushuka chini ni hiari yake. Sasa Ruto tunampandia ni kushuka chini kwa hiari yake, ambaye hatutangoja, tuko na yeye juu. Mnatuambia ataleta Kamago, wewe Kamago sikue Kamago. Hii ni Kenya, Kamago akue kwao. And this time round tunapiga kura na tunahesabu hapo na tuko na kila kitu. Sisi wa Tanzania. I wanna ask you for free. Mwingine nasikia anasema ati hizi parastatal zetu zikiuzwa ati hazikuwa zinaleta faida. Kwani kitambo hazikuwa zinaleta faida na zimekuwa zikiendelea? Na huyu mwenye ananunua yeye anaenda kupata faida gani na zileti faida? Uko na akili kweli? Enda kwa jitu pimwe udungwe sindano. I wanna tell you for free. Ukishakopa deni mingi, hauna plan ya kuzilipa na unafaa ufanye development na una pesa, alafu unataka kuprivatize parastatals, alafu pesa ambayo umeprivatize nayo unakuja kutuambia nimetenga bilioni 10. Huwezi amka hata kama yule president nimetenga bilioni 10, lazima zikuwe kwa plan. Lakini nyinyi juzi nimesikia Kitui ilijengwa na 2 hours na itakuwa United States of America within 2 hours. Uongo. I heard someone saying that tomorrow, 10 to 2027, Stephen Kalonzo Musyoka will not be the president of this country. I want to tell you for free, the whole country is safe under the umbrella of Stephen Kalonzo Musyoka 2027.
Thank you, Mheshimiwa, summarize tafadhali.
As I'm summarizing up, it's very simple because this arithmetic is so easy. The only person who was told by His Excellency, the late Amolo Mark Odinga, is Stephen Kalonzo Musyoka. They were coordinating day by day, time and time, minute with minute, second after second. And Raila gave Kalonzo all tips. That is why juzi Orengo alilia akasema, walai mkifukuza Babu Owino na Sifuna, ODM kubwa 2027.
Thank you, Mheshimiwa, tunapatia Mheshimiwa kutoka Kilifi.